Karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu. Leo tutaangalia kuhusu kilimo cha soya. Soya au kitaalamu huitwa Glycyrrhiza max. Ni zao jamii ya mikunde ambalo asili yake ni bara la Asia katika nchi ya China. Lilianza kulimwa miaka 4800 iliyopita. Liliingia nchini Tanzania mwaka 1907 maeneo ya Amani, wilaya ya Muheza mkoani Tanga. Miaka 1930 mpaka 1960 zao hili lilienea mikoa mingi ya nchi ya Tanzania kama vile Morogoro, Mtwara, Ruvuma kutokana na uhamasishaji wa watu kutumia soya katika lishe na tiba. Kwa sasa mikoa inayoongoza kwa kulima zao hili ni pamoja na Ruvuma, Mbeya, Rukwa, Iringa na Morogoro. Mikoa mingine inayolima zao hili ni Tanga, Lindi, Kagera, Mara, Kigoma, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Aina za soya. Zipo aina mbalimbali za soya zinazolimwa, lakini kwa hapa Tanzania aina maarufu ni Uyole Soya 1, Tunu, Delma, Hermani, Dilka na Kalea. Hizi ndo aina za soya maarufu hapa nchini kwetu. Soya hizi hutofautiana kwenye ustawi pamoja na mavuno, lakini aina ya Bozia hustawi maeneo mengi zaidi hapa nchini. Bozia ni kati ya aina ambazo zinastawi karibu kila mkoa, maeneo tofauti tofauti hapa nchini inakubali sana hii Bozia. Mazingira yanayofaa kwa uzalishaji wa soya. Je, ni mazingira gani yanafaa kwa uzalishaji wa soya? Soya huhitaji mvua wastani wa milimita 350 hadi 1500 kwa mwaka. Huhitaji udongo wenye rutuba wenye pH kati ya 4 mpaka 7. Nyuzi za sentigredi 15 mpaka 30 ni hali ya hewa ambayo soya itastawi vizuri. Mbolea, kama udongo hauna rutuba utapanda kwa kutumia dapu au TPS kilo 50 kwa hekari moja, lakini mbolea ya kukuzia utatumia kani vile vile kwa hekari moja. Na muda mzuri wa kuweka mbolea hii ya kukuzia, unaweza ukaweka hii kani muda ambako maua yanaanza kuelekea kuwa matunda. Yanapochanganya maua kuwa matunda, ndio muda mzuri itafanya matunda yako yaweze kunenepa vizuri na kuwa na ubora wa hali ya juu. Uzalishaji, shamba linatakiwa lilimwe mapema. Unaweza panda kwa mistari ama kwa matuta, yani unaweza panda kwa mistari kawaida au kwa kutumia matuta. Unaweza lima kwa kutumia mvua, lakini pia kilimo cha umwagiliaji. Panda sentimita 5 hadi 10 shimo hadi shimo na sentimita 45 hadi 60 mstari hadi mstari. Panda mbegu moja au mbili kila shimo. Palilia mapema kabla haijaanza kutoa maua. Maana ukipalilia wakati wa maua utapukutisha maua, lakini vile vile haya huwa yana tabia ya kutambaa kama jamii nyingine ya mikunde. Kwa hiyo unapopalilia mapema inakupa nafasi baadaye yakishatambaa na kuziba hautopata tena gharama ya kupalilia. Hukomaa ndani ya miezi 3 hadi 7. Kwa miezi 3 huwa inaanza kukomaa, kuendelea mpaka miezi 7 unakuta imekauka kabisa. Mbegu kilo 20 hadi 30 zinatosha kwa hekta moja. Kwa maana ekari moja sasa itakuwa ni kati ya kilo 15 mpaka 20. Kilo 15 mpaka 20. Vuna soya inapoanza kukomaa. Hakikisha unavuna soya yako pindi inapoanza kukomaa. Hakikisha soya iliyovunwa itolewe maganda na ikaushwe vizuri. Mavuno ni kati ya kilo 1500 hadi 2000 kwa hekta na kilo 600 hadi 1200 kwa ekari moja. Magonjwa na wadudu. Ukungu ndio ugonjwa unaosumbua sana na wadudu wengine wengine wadogo wadogo. Kuna funza au shambulia mimea michanga. Kuzuia mbegu bora, panda mapema, tumia endosulfa. Kama watakuwa wanatoboa utatumia endosulfa. Kuna halo blight, kutu kwenye majani, ondoa mmea wenye ugonjwa, fanya mzunguko wa mazao. Ukiona wanashambulia sana utafanya mzunguko wa mazao, utalima zao lingine msimu unaofuata. Baada ya hapo ndo utakuja kulima tena soya. Kuna bacterial blight.
Huu na wenyewe ni ukungu ambao unaweka njano kwenye majani. Tiba, tumia dawa za ukungu. Kama nilivyosema, ukungu ndio ugonjwa unaosumbua sana. Mpaka hapo utakuwa umemaliza, utakuwa unapalilia na kusubiri kuvuna kama unatumia mvua. Nilisema soya ni kati ya mazao ambayo hayatumii gharama nyingi. Sasa maandalizi kwa ajili ya matumizi baada ya kuwa umezivuna soya zako. Ondoa kemikali zisizofaa ili kutumia kwa lishe. Unaondoaje kemikali? Unafanya yafuatayo: chemsha maji ya moto, tumbukiza soya zichemke. Chemsha kwa dakika 30 ili kuondoa kemikali zisizofaa. Opoa na suuza na maji ya baridi, kisha zianike zikauke. Baada ya hapo utasaga kupata unga. Unga wa soya unaweza kutumika kwa matumizi tofauti kama vile kwenye uji, kwenye maziwa, kupikia ugali, biskuti, keki na kadhalika. Je, unga wa soya una faida ama umuhimu gani? Soya ina protini nyingi kuliko jamii yoyote ya mikunde. Yaani soya ina protini nyingi kuliko maharage, kuliko kunde, kuliko jamii yoyote ya mikunde unayoifahamu. Husaidia wenye magonjwa kama ukimwi, kansa, moyo, kisukari kukabiliana na hayo maradhi kwa sababu ya kuwa na protini nyingi. Hivyo wagonjwa wa magonjwa hayo wanashauriwa ama wanatumia sana zao la soya kwa ajili ya kuongezea kinga kwenye miili yao. Husaidia watoto kukabiliana na utapiamlo. Pia unavyotumia kwenye uji wa lishe utamsaidia mtoto wako kukabiliana na utapiamlo. Lakini pia hurutubisha udongo. Hurutubisha udongo kwa sababu ni jamii ya mikunde kama mazao mengine jamii ya mikunde. Lakini mafuta ya soya hutibu magonjwa mbalimbali. Magonjwa mbalimbali wataalamu ukiwafuata watakuelekeza kuwa jamii ya soya inatibu magonjwa mbalimbali. Asante, somo letu linaishia hapa na kuomba subscribe channel yetu ili uweze kupata makala nyingi zaidi kutoka kwetu. Asante sana mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu. Kilimo Pesa, kilimo ni utajiri.